Wapendwa katika Bwana, somo letu leo tunakwenda kujifunza wanaume wawili waulilia mji wa Yerusalemu. Narudia kichwa, wanaume wawili waulilia mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika Biblia zetu kitabu cha Maombolezo sura 1 mstari wa kwanza. Biblia inasema, jinsi mji huu ukaavyo ukiwa, huo uliokuwa umejaa watu, jinsi ulivyo kama mjane, yeye aliyekuwa mkuu kati ya majimbo, jinsi alivyoshikwa shakoa, yani alikaa kitumwa. Jinsi alivyoshikwa shakoa, yani alikaa kama mtumwa. Huo mji umekaa kama mtumwa. Narudia tena, jinsi mji huu ukaavyo ukiwa, huo uliokuwa mji wa watu, jinsi ulivyo kama mjane, yeye aliyekuwa mkuu kati ya majimbo, jinsi alivyoshikwa shakoa, yani ameshikwa kitumwa, amekaa, mji umekaa kama mtu aliyemtumwa. Wapendwa, Yeremia ndio mwandishi wa kitabu cha Maombolezo, na kitabu hiki alikitunga kwa sababu Yeremia huyu alikuwa na uchungu na mji wa Yerusalemu, kwa sababu huyu ndiye aliyechukuliwa, alihesabiwa kama mchungaji wa utumwani wa kuelekeza Israeli waishi vipi hata wakiwa utumwani huko. Lakini sio hivyo tu, kabla hawajaenda utumwani, huyu tayari alikuwa nabii, na huyu ndiye aliyepewa taarifa za kwamba Israel watapigwa, Yuda watapigwa, watapelekwa utumwani. Sasa tunaona katika Danieli pale anaposema kwa kuvisoma vitabu naliziona hesabu za miaka. Kwa hiyo huyu alipewa taarifa na kitabu kile alichokiandika Danieli alikisoma, ndio maana akasema kwa kuvisoma vitabu aliona hesabu ya miaka. Oh, Bwana atusaidie sana. Kitabu hiki kimeitwa Maombolezo ni kwa sababu ilikuwa ni kilio tu. Sehemu nyingine anasema, tazama Yerusalemu mji ule umekuwa ganjo, umekuwa ukiwa, umejaa magofu matupu. Wapendwa, mahali palipopita vita usiombe. Unasikia kama vita iliyoko Ukraine huko, nyumba zilizokuwa nzuri zimeharibika, watu walikuwa na majumba yao mazuri. Wapendwa, ninapoongea habari ya vita, wenzetu wa nchi za jirani wanajua. Kwa mfano kama Burundi, kuna watu walikuwa matajiri huko, lakini baada ya vita nyumba zao zimeharibika, mashamba yameharibika, wamekimbia. Wanapofika huko inabidi wafanye kazi za hali ya chini sana kwa ajili ya kutafuta riziki. Angalia sana, si mchezo mtu kutolewa mahali ulipo nani. Ndio maana ni makosa makubwa sana kumdharau na kumcheka mtu aliyekimbia vita. Pana, huwezi kujua wewe ni nani, kwani wewe ni bora kuliko yeye. Lakini muonee huruma. Huyu Yeremia anaona huruma kwa mji wa Yerusalemu ulivyoharibiwa, akiliangalia hekalu lilivyoharibika. Wapendwa, Biblia inasema kwamba aliomboleza, alilia. Oh, haleluya. Bila kupoteza muda nikwambie, wanaume hao wawili waliolia, alilia Yeremia, akalia Yesu Kristo. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alilia, lakini Yesu Kristo alilia. Kama alilia katika maombolezo, lakini Yesu Kristo siku moja anakaribia wiki moja ili aondoke duniani, anakuja, anaingia ndani ya mji wa Yerusalemu kama mfalme, amepanda punda ambaye ni mwanapunda. Kina mama wameshika matawi ya mitende, wanashangilia, Hosana mbarikiwa ajaye katika jina la Bwana, Hosana mbarikiwa ajaye katika jina la Bwana. Anasogea taratibu, afika mahali penye muinuko, akauona mji kwa mbali, pana bonde hapa, lakini pale pameinuka. Akauangalia mji wa Yerusalemu, akaona wale watu wakashangaa, wakaona huyu anashangiliwa, lakini baadaye amesimamisha yule punda, hataki kuendelea. Wanabaki wanashangilia, wanamshangaa, wanaona vipi kumwangalia machoni, wakamwona machozi yanamteremka. Bwana wangu, macho amefocus, anaangalia mji wa Yerusalemu. Mji ule ni mkubwa mzuri, umezunguka, una milango 12, kwa sababu ni milango ile ambayo ilijengwa mara ya pili. Kina Nehemia walijenga baada ya kuharibiwa na mfalme Nebukadneza, wakaurudisha mji katika hali ile. Anauangalia mji, mwisho akatoa sauti, wakasikia anatoa sauti, Hey Yerusalemu, hey Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungalijua ya kupasayo amani, laiti ungalijua ya kupasayo amani, ungalitubu, kwa sababu unakwenda kuhusuriwa, yani unakwenda kukaribiwa kivita, utakwenda kuangamizwa wewe na watoto wako ndani yako. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nikifika mahali hapo nakuta kwamba kama kweli alikuwa anaiangalia Yerusalemu. Wapendwa, Yerusalemu ni kwa mfano wa wewe na mimi. Yesu Kristo anatuangalia mimi na wewe. Anajua maisha yetu, anajua tunavyoishi, anajua tunavyokaa. Anajua hata kama kuna mambo yamefichika sirini, anatuona kwa ndani, kama alivyojua habari ya Yerusalemu. Alijua Yerusalemu inakwenda kuhusuriwa, inakaribiwa kivita, kwa sababu baadaye atakuja mfalme Tito, atapiga ule mji na atauharibu tena. Oh, sehemu nyingine ndio unakuta anasema ole wao waamshao, manake wale wanyonyeshao, heri kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato. Kusiwe siku ya Sabato, kusiwe wakati wa mapumziko. Watu wako duniani wamepumzika, hawataki kumtafuta Mungu, hawataki kudumu katika Kristo. Ole wao.
watakaokuwa wamepumzika, wamestarehe, wanafikiri mambo yote ni sawa sawa. Lakini kama anauangalia Yerusalemu, maana anakuangalia wewe na mimi. Yerusalemu, wewe John, samahani kama unaitwa John. Wewe William, samahani kama unaitwa William. Oh Agnes, oh Jen, wapendwa, anakuangalia. Oh Enoki, wewe Enoki, angalia, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu unakwenda kukaribiwa kivita, utaangamizwa wewe na watoto wako ndani yako. Wapendwa, vita inapopigwa, Yesu anaposema watoto wako ndani yako, maana yake nini? Hakuna anayepata shida kama mtoto na mzee. Oh, Bwana atusaidie sana, wakati wa vita ni hatari. Wapendwa, katika Injili ya Luka sura 14 ndipo tunaona mstari wa 41 pale. Alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Wanaume wawili kuulilia Yerusalemu ni Bwana Yesu ambaye aliulilia kiunabii alipokuwa amempanda punda kama nilivyosema. Lakini Yeremia yeye alilia, Waswahili wanasema live, maana aliona umeangamizwa kweli, umekuwa ganjo, kwa sababu ghafla walimuona Yesu anatoka na machozi. Utasoma katika Luka 19:41 mpaka 44. Hebu ngoja tuangalie. Biblia inasema hivi: alipofika karibu aliuona mji akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, yani watakukaribia kivita, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachiwe jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wako watu wengi ni Wakristo lakini hawana habari, hawajui majira na nyakati. Tumekuwa tukiwakumbusha sana, wengine wanafikiri ni hadithi ya mambo, lakini wapendwa, siku moja tutajua kwamba sio hadithi. Ndugu zangu, kwenye mwaka wa 70 ndipo Tito alipopiga ule mji ukaharibika. Yerusalemu uliharibiwa kwanza wakati wa mfalme wa Babeli. Ulipoharibiwa wakati wa mfalme wa Babeli ndipo Yeremia alipo nani. Lakini wakati wa Tito Yesu Kristo alikuwa ameshaondoka, maana alitabiri tu, na hiyo baadaye ilifanyika mwaka wa 70. Tito Mrumi alikwenda akaupiga. Ndugu zangu, mji wa Yerusalemu ulishambuliwa mara mbili, vita ngumu hizo, kwa sababu wakati wa mfalme Nebukadneza ulipopigwa ule mji, hekalu liliharibiwa na milango yote ikavurugwa, ule ukuta ukaharibiwa. Lakini wakati waliporudi kina Nehemia kurekebisha mji na hekalu lile, walirekebisha ule mji na milango 12 yote ikabaki kama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa unabii huu wa mwaka 70 mji uliharibiwa na ukuta wote ulivurugika ukaharibika. Wapendwa, milango yote iliharibiwa na ukuta ule ulibaki sehemu ndogo tu, ambapo yalibaki malango matatu. Ilibaki lango la kondoo, likabaki lango la maji, likabaki na lango la mashariki. Namshukuru Mungu kwa sababu nilipoandika kitabu changu ambacho kinasimulia habari ya siku za mwisho katika kitabu cha Ufunuo Yohana toleo namba 1 lile, nilitamka hivyo, niliandika hivyo kwamba yamebaki malango matatu. Lakini aliondoka mchungaji wangu wa kanisa langu kule na kuabudu, alienda kule Israel. Wakati hajarudi, mimi nikabaki najiuliza, sasa huyu akirudi, mimi nimeandika ndani ya kitabu kwamba yamebaki malango matatu. Wapendwa, nikasema sasa akikuta hayo malango matatu hayapo na vitabu nimeshawauzia watu, sinaonekana mwongo. Lakini siku ile alivyorudi, kabla sijamuuliza chochote, alisimama mbele kuanza kushuhudia. Aliposhuhudia akasema, nimeona malango matatu yaliyobaki. Kuna lango la kondoo, kuna lango la mashariki, kuna lango la maji. Na wale wasemaji wenyeji wetu walituambia kwamba malango hayo yalibaki matatu baada ya Yerusalemu kupigwa na Tito, yalibaki hayo matatu. Lakini kumbe nilikuwa nimeshawaambia kwamba katika haya malango matatu yaliyobaki lipo lango moja ambalo limefungwa, na lango lililofungwa ni lango la mashariki. Na mimi nikasema pale ndipo alipopita Yesu wakati anaenda kwenda kuondoka mara ya mwisho. Lango lile hajulikani aliyefunga wala hajulikani atafungua nani. Alipita pale, lango likawa limefungwa, akaenda mlimani akaondoka. Lakini inasemekana atakapokuja, kwa mujibu wa Zakaria 14, hapo ambapo kila jicho litamuona, atakaposhukia mlima wa Mizeituni, atakanyaga kilele kile cha juu, ambapo baadaye mlima ule utagawika, litatokea bonde ambalo wengine wameliita ni bonde la kukata maneno. Lakini atatembea kupitia hilo bonde kuelekea mji wa Yerusalemu, ataingilia lango lile, hatujui atalifungua nani. Wapendwa, mtumishi wa Mungu alipoleta taarifa alituambia hivi hivi kwamba limebaki lango moja limefungwa, nalo ni lango la mashariki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuwa nikifundisha mara nyingi nikisema Bwana Yesu ni Bwana wa mashariki. Mashariki kuna mlima wa Mizeituni, sina haja ya kusema. Mlima wa Mizeituni kule ndiko kuna bustani ya Getsemani. Alifanya maombi pale, alikipumzika, akitaka kupumzika anaenda pale, tena alilala pale. Lakini wakati wa maombi ya mwisho yale, alipoona Jasho likatoka nyingi kama damu, alikuwa pale. Wakati anamsubiri msaliti, alikuwa pale. Lakini sio hivyo tu, hata wakati wa kuondoka siku ile aliondokea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, huyo ni Bwana wa Mashariki, Yesu Kristo. Nimemtaja mara nyingi kama ni Bwana wa Mashariki. Kwa hiyo malango yako matatu. Hao ndio wanaume wawili waliulilia mji wa Yerusalemu. Waliulilia mji wa Yerusalemu. Hakuna mwingine aliyekwisha kuulilia mji wa Yerusalemu. Wapendwa, kilicho kikubwa cha kujifunza hao watu wawili ni kutudhihirishia ili tujiweke tayari. Tuangalie katika Mathayo 24 sura 20, Biblia inasema kwamba ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala Sabato. Wapendwa, wakati wa baridi ni wakati gani? Ni wakati ambapo watu watakuwa wamepoa. Ufunuo Yohana anasema wewe hu baridi wala hu moto, umekuwa vuguvugu, lakini nitakutapika. Bora uwe baridi kabisa au uwe moto. Lakini ombeni kusiwe wakati wa baridi. Lakini wapendwa, ole wao wanyonyeshao. Wapendwa, dhambi inachukua mimba na hatimaye huzaa mauti. Watu wananyonyesha dhambi. Bwana atusaidie sana. Ndugu zangu, wako watu dhambi wamezibeba kama watoto wa mgongoni mwao. Wakiambiwa hamna. Hakuna mtu anayefanya dhambi hivi leo ambaye hajui kama anafanya dhambi. Hakuna. Kila mmoja anafanya dhambi anajua. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba amri 10 zimeandikwa wakati wa Musa kwenye vibao. Sasa amri 10 zimeandikwa ndani ya vibao vya moyo wa kila mmoja. Haleluya. Ndugu zangu, mimi nisiopotezee muda zaidi, lakini katika Luka sura 12:40, nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msio dhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Ndio maana msishangae mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu kutoka machozi katika kuomba. Hapo Mungu humuonyesha na kumtembeza kuona mambo yanayoendelea katika ulimwengu huu, mambo maovu, ubakaji, mabinti wazuri wanapromosha mimba, watu wanauana hovyo. Unapoingia kwenye maombi kama Roho Mtakatifu anakuongoza, unaweza kuyaona hayo, na usishangae machozi yakabubujika, mtu ukamwona anatoa machozi. Wapendwa, lakini maliza kuambia hivi, katika Injili ya Luka sura ya 12 hatusomi, utaangalia nyumbani kwako. Wapendwa, kama hatukuambia watu habari za Yesu, kama watu hatukuwashuhudia habari za Yesu. Tena sehemu nyingine alisema hivi, mtumwa yule ambaye atashindwa kujua, yani alikuwa anajua wajibu wake lakini hakufanya, huyu atapigwa sana. Lakini huyu ambaye alikuwa hajui lakini hakufanya atapigwa kidogo. Wapendwa, hivi Mungu ni bouncer kiasi gani? Huo mkono wake ni mkubwa kiasi gani? Na kiboko atakachotumia ni kinene kiasi gani? Wapendwa, hata ushituki. Anasema atapigwa sana, kwani kuna hadithi amesema Yesu mwenyewe katika Injili ya Luka 12 kwamba yule mtumwa ambaye atabaki atakuta anawapiga watu wake, anatapanya mali, anafanya vitu hovyo hovyo. Wapendwa, ni watu ambao wamemwacha Mungu, wanaingia kwenye ulevi, uzinzi, ukahaba. Hao ni sawasawa na mtu anayewapiga wajoli wake, anawapiga rafiki zake. Biblia inasema kwamba atafika, atamkatakata vipande viwili, atamtupa sehemu yake pamoja na moto wa jehanamu. Wapendwa, Mungu atusaidie mafundisho haya iwe mbegu inayozaa matunda ndani ya maisha yako. Mungu akubariki sana.